Aina za uongozi. Leo nitataja aina ya uongozi. Miaka iliyopita pia tunajifunza habari ya uongozi, lakini nimejaribu kuchukua sana, nimeandaa sana sehemu ya uongozi, lakini nazungumzia kikanisa zaidi, kidini zaidi. Viongozi wako wengi duniani na dhana za uongozi zimejaa za aina mbalimbali, mawazo ya kiuongozi yapo, lakini tunapokuja kwenye uongozi wa kidini lazima tujue kabisa kwamba hata movement yetu na reaction zetu za uongozi zinapaswa zisiwe kama kwenye majukwaa ya uongozi katika maeneo mengine ya kiutawala. Hivyo Biblia inaonyesha kwamba kuna aina mbalimbali za uongozi. Naweza nikataja aina tatu za uongozi ambazo nitazitaja kwa leo, lakini nitahitaji wasomaji wanisaidie kusoma katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Leo nitaona kwamba nani au ni yule yule wa jana ndiye atakaye kuwa anasoma. Sitaki msomaji mmoja, nataka kila mtu asome. Ikishindikana nitasema msome sentence moja moja ili mgawane gawane, kila mtu asome. Ukisoma Bwana akasema, mwingine anaendelea sentence inafuata, mwingine anaendelea mpaka tumalize sentence. Maana kuna wengine wataondoka hapa hajaongea chochote. Haya, nisomee Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 na 12. Naye alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, wengine ni wachungaji, wengine ni waalimu. Hao wote ni watendakazi wanaofanya kazi, ni viongozi wanaofanya kazi ndani ya kanisa, ndani ya jamii, katika mfumo wa kidini. Wengine walitoa kuwa ni walimu, wengine ni manabii, wengine ni wachungaji, wengine wanafundisha, lakini wote wamewekwa kuwa ni viongozi kuifikisha kanisa katika malengo yake ya kiuongozi. Na hivyo utanisomea pia Matendo sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3. Matendo sura ya 6 mstari wa 2 na wa 3.
Wale thenashara wakawaita
Wale thenashara wakawaita,
jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu
naam, ndio, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu huo mluzi
na kuhudumu mezani.
na kuhudumu mezani. Punguza quality ya nani hapo.
Basi ndugu,
Treble hizo, punguza. Naam.
chagueni watu 7 miongoni mwenu
Chagueni watu 7 miongoni mwenu.
walioshuhudiwa kuwa
Anzia hapo hapo. Walioshuhudiwa kuwa wema,
wema, wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
wenye kujawa na Roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili.
Na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno.
Naam. Na sisi tutabaki katika kulihudumia na kulishughulikia neno la Mwenyezi Mungu. Hapa katika sura ya 6 ya kitabu cha Matendo ya Mitume tunapata kanuni za kiuchaguzi. Hata tunapofanya uchaguzi kanisani huwa tunatumia kanuni iliyotoka katika, mara nyingi huenda pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Okay. Unaweza ukanisaidia sababu za uchaguzi hapa, pamoja na kama tunazungumza juu ya uongozi wa kidini ikiwa ni sehemu ya aina ya uongozi, lakini nataka niongeze kipengele kingine hapo ambacho nataka ukijibu kwa kupitia Matendo sura ya 6. Lakini nataka unianzie mstari wa kwanza, mwingine asome mstari wa kwanza na kuendelea hapo kabla tujafika ule huu wa kwanza, ndipo tuende wa pili na wa tatu.
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao,
Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao,
palikuwa na manung'uniko ya Wayahudi na
palikuwa na manunguniko ya Wayahudi na
wa Kiyunani juu ya Waibrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
basi huo ni mstari wa kwanza. Sasa kama umesikiliza ule mstari wa pili unaoendelea, mstari wa pili akisema basi wakawaambia wale thenashara, basi ndugu, haipendezi tukaliacha lile neno, tuchague watu 7 miongoni mwetu.
Wale
Hapa ni zoezi la uchaguzi linafanyika, na hata baada ya makambi haya miezi inayofuata tunafanya zoezi la uchaguzi kanisani kuchagua watendakazi. Ninaomba nipate kutoka kwenu wasikilizaji na wasomi wa Biblia, ni kwa nini walifanya uchaguzi? Naomba mkono. Ni kwa nini mitume walifanya uchaguzi? Ibia mtihani. Huyu aliyesoma sitaki. Yeye atakuwa ameibia zaidi ya wenzake. Nataka waliosikia ulivyosoma, waliosikia waniambie ni kwa nini walifanya uchaguzi. Marongo Febe. Erika. Kule.
Ili wapate kiongozi wa kuwaongoza.
Ni sawa, lakini kwa mujibu wa mafungu yaliyosomwa umepatia kulingana na jibu lako, lakini bado ninataka aliyesikiliza fungu vizuri. Nenda pale kwa yule pale. Anaweza kujibu tu, atasikika tu kama
Kwa sababu kulikuwa na manunguniko ya
kulikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Yunani kwa ajili ya wajane wao. Kwa nini kuwe na manunguniko?
Sababu wajane wao walisahauliwa.
Kwa sababu wajane walisahauliwa katika huduma za kila siku. Bado kwa nini wasahauliwe? Rudi kule mwanzoni kabisa mwa hilo fungu.
Wanafunzi walizidi kuongezeka.
Idadi ilizidi kuongezeka. Tuko pamoja eh? Maana mmeanzia huko katikati mkarudi hivi. Anasema idadi ya watu ilipozidi kuongezeka pakawa na manunguniko. Unajua hata kanisa linalofanya uchaguzi, kama mtaangalia pale Orkesmet na Landanai na sehemu zinginezo, mara nyingi uchaguzi unapofanyika, ikiwa kanisa haliongezeki, tunapata kazi sana kuchagua uchaguzi, kufanya uchaguzi, kwa sababu kila siku Fungomeli atakuwa mzee wa kanisa. Kila mwaka utaweka mwingine ya kutoka wapi? Anayetoka wapi? Fungomeli leo akiacha uzee wa kanisa atachukua Elinipenda. Atakuwa mzee wa kanisa mwaka huu na mwaka kesho narudi na yeye anarudi upande huu huku. Yaani mnakuwa kama mnapishana. Leo ni Eliapenda na kesho kutwa Fungomeli. Hakuna, hambatizi mtu. Kanisa lisilobatiza mngechagua tu mzee wa kanisa wa kudumu. Maana sasa kama hawaongezeki, hitaji la uongozi la kuchagua viongozi lilitokea kwa sababu ya ongezeko la nini? La watu. Na ongezeko la watu linapotokea linasababisha baadhi ya huduma zile ambazo zinafanyika katikati ya watu, kuwatembelea, kuwalisha, kuwahudumia, kuangalia yatima na wajane, zinashindikana kwa sababu idadi ndogo ya watendakazi, wakati kanisa linakuwa. Kanisa ambalo halikui, unaweza ukashangaa washiriki wote ni viongozi. Baraza la kanisa likiitwa ndilo kanisa lenyewe. Sasa tunapaswa tulikuze kanisa. Kwa hiyo basi tunakuja kwenye sifa zilizotajwa hapo ya kwamba ni sifa za kawaida za viongozi, lakini aina ya uongozi nitaje hapa mara mbili, aina tatu za uongozi. Unaweza ukaandika, maana kesho tutaanzia hapo na muda wetu utakuwa umeenda hapo. Aina tatu za uongozi kwa leo nilizozichukua. Moja, uongozi wa kiroho. Uongozi wa kiroho. Hii inaweza ikachukua kundi la wachungaji, wazee wa makanisa, manabii. Hawa unaweza kuweka tu pamoja kwamba huwa kuna mwingiliano tu wa kawaida wa kila siku, lakini nimejaribu kutengeneza kuona kwamba wachungaji, wazee wa makanisa na manabii na wanaweza kawa katika huduma zaidi za kiroho, japokuwa unaweza kuta mambo ya utawala pia tunayo ndani yake, lakini ni aina ya uongozi wa kiroho. Ya pili, sehemu ya pili, aina ya pili ya uongozi, uongozi wa huduma. Kama ulivyosikia katika kitabu cha Matendo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka ule wa 3, unaona kwamba miongoni mwa sababu za kuwachagua viongozi waliochaguliwa ni kwa sababu ya manunguniko yaliyotokana na baadhi ya washiriki kukosa huduma muhimu ambazo zilikuwa zikitolewa, zilipaswa kutolewa kwao. Huduma muhimu hazikuwafikia.
Hivyo kukawa na manunguniko na malalamiko. Kwa hiyo uongozi ambao ni wa huduma unaweza kukusanyisha watu kadhaa ambao pia, japokuwa nimesema mwingiliano wa huduma inaweza ikawepo pia, mashemasi, walezi wa huduma za kijamii, inawezekana ikawa pia hata wakuu wa maidara mbalimbali ukiacha mashemasi. Hawa wanafanya huduma katika kanisa au katika jamii ya mambo ya kidini. Wakuu wa idara zote zilizopo, huduma tunazotoa, mafundisho tunayotoa, tunatengeneza kanisa kwa kutoa huduma. Mashemasi ni wa muhimu sana, lakini pia mashemasi saa nyingine wako kwenye ukanda wa kiroho pia, maana wana malezi ya kiroho kwa ajili ya washiriki. Lakini mashemasi hao hao ndio waliowekwa kuwachagua, walichaguliwa katika ile sura ya 7 ya 6 ya kitabu cha Matendo, walichaguliwa ili kusudi kuwatembelea na kuwahudumia wajane ambao walionekana kusahauliwa kutokana na wingi na ongezeko la watu. Namba 3, uongozi wa kifamilia au uongozi wa familia. Tukizungumzia uongozi wa familia tunazungumzia kila mtu ametoka nyumbani, sisi ni wanafamilia, sisi ni watu wa kawaida, tunatoka katika familia mbalimbali, sisi nasi ni viongozi.
Nikwambie kitu, usianze na white.
Baba, mama, hata kama ungekuwa unakaa mahali popote unapokaa, lakini una jukumu aidha familia, hata kama iwe ya mtu mmoja, basi kuna kanuni na taratibu za kifamilia ambazo zinakufanya uwe kiongozi.
Ukianza hivi inakuwa na wageni, kwa sababu wako bondeni wamejipangilio Anza na white close up. Ukianza na white utakuja nikuonyeshe.
Uongozi uwepo, kwa maana kwamba uongozi wa kifamilia ndio unaopanga taratibu.
Unaona?
Ndio maana tuna taratibu za kusema tuwe na sala ya asubuhi.
Yaani wako watu kama wako bondeni hawajai kuja.
Ule ni utaratibu wa kifamilia na lazima kuwe na kiongozi.
Mimi naona unaanzia hapa hivi.
Unaweza kaweka hata watoto wakasimamia baadhi ya majukumu ya kifamilia kwa kuendesha shughuli za kanisa.
Sasa tutavikuta
Hawa wanaweza kawa ni wazazi na viongozi wa mbalimbali wa kifamilia.
Mnaanzia kwenye kona, mnaanzia panaporudia mikono.
Wazazi ni viongozi direct wa familia ambao wanaongoza kanisa kwa wakati wake Kristo.
Ila kwa sasa zote kupandisha tu, alafu zinazokuja
Hawa wote waliotajwa wamewekwa si kwa sababu nyingine ila kuwaelekeza watu kufika kwa Kristo.
ukianza na close up sio mbaya. Sasa si video nzima itakuwa close up. Ya kati alafu bado una wazuri zaidi au haipandi zaidi.
Kila mtu katika nafsi yake, kanisani, kazini, nyumbani, ni kiongozi kwa nafasi yake, mradi tu anamwakilisha Yesu Kristo.
Mwaka kesho tutamalizia na mwaka kesho. Sasa nipandishie zile kazi Hizo zingine ziko hizo hizo. Zile ulizoedit usiku. Kwa hiyo ungezi.